Shida ya wanasimba wote tunataka tujifananishe na Yanga. Hawa Yanga huu bora waliokuwa nao leo hawajaanza leo mwaka huu.
Kumbe
Hawa wametengeneza.
huwa mnataka mjifananishe
Umenielewa? Unaposema kwamba leo hii tunashindana na Yanga, anachokifanya Yanga na sisi tufanye, ndio haya yanayotokea kabisa. Na mimi ndio maana nakwambia, mimi nachosikitika zaidi, siku zishaisha, dabi imebakia almost siku 6 7, na timu yetu inatia huruma. Timu yetu ina matumaini ni madogo brother. Leo hii Simba Dodoma Jiji tunatoka naye sare. Dodoma Jiji tunashindwa kumfunga. Na ndio maana niliwaambia awali mashabiki wenzangu wa Simba, tusiwabeze Yanga. Hawa Yanga wametuwekea mtego. Unajua hizi kelele za kuifunga goli moja na Namungo Yanga Afrika wamezisikia na Yanga wamechukizwa nazo brother. Wamemponza JKT. JKT kapigwa kama ngoma.
Kwa sababu ya kelele za
Of course. Unajua Yanga unapoiletea dharau, Yanga unapoionyesha tu unasema Waswahili nyodo, brother, Yanga haiwezi kukuacha salama.
Yanga haipendi dharau.
Of course. Na ndio maana kila siku mimi nasema kwenye hii dunia tuogope vitu vitatu. Cha kwanza tumuogope Mwenyezi Mungu, cha pili tuogope teknolojia, tuogope na mtego wa Yanga.
Na Yanga pia ipo.
Of course, unajua Yanga anapokea mtego, ili uweze kumuona Yanga mbovu, matokeo yake nini? JKT jana kakutana kitu kizito. Na mimi niwaambie tu wazi wazi, ile adhabu ya kukutana nayo JKT tusipoangalia, umeelewa, twenda kukutana nayo sisi.
Zile chuma tano
Of course, kwani Yanga kutufunga tano si alishatufunga?
tayari
Na sisi tunavyozidi kutamba. Leo hii hebu ambie machao wote walikuwa wanasema Yanga kashuka kiwango, walikuwa wanasema Yanga mbovu. Unajua kwa namna fulani si matatizo haya na Yanga tunayataka wenyewe.
ninyi wenyewe
Sisi wenyewe. Haiwezekani ukasema Yanga mbovu, ukasema Yanga tutamfunga wakati timu yetu uwezo wa kumfunga Dodoma hatuna.
du
Kabisa, kabisa, na mimi niwe mkweli kabisa.
Dodoma muwezi.
Na ndio maana nasema tusiweke matarajio. Msimu huu tukubali tumefeli.
Mmemshinda Dodoma, mmemshinda Dodoma
Umenielewa? Nakwambiaje, msimu huu tukubali tumefeli.
Wanasi
Ukisema msimu huu tutamfunga Yanga kiwepesi, unajua inabidi sisi mashabiki wa Simba tuongee ukweli. Kwani tukiongea ukweli tunapata hasara gani?
hamna hasara,
Umeelewa? Tunaipenda Simba of course. Tunatamani Simba ipate maendeleo, Simba imfunge Yanga, lakini matamanio na uhalisia vitu viwili tofauti.
ni ngumu.
Of course wenzetu wana timu bora. Unajua kupata kumfunga Yanga, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Yanga afungiki kirahisi.
Hafungiki rahisi.
Of course Simba kumfunga Mwarabu yoyote ni rahisi, lakini sio kumfunga Yanga. Na huu ndio ukweli. Unajua ndugu yangu Mu, wewe unanijua. Mimi siku zote huwa nimenyoka.
Ndio, nakuelewa.
Na ukweli huwa unaumiza.
Kweli unauma.
Ukitaka watu wakuchukie, basi wewe zungumza ukweli.
Okay.
Mashabiki wenzangu wa Simba wanataka nikwambie tutamfunga Yanga. Unajua Yanga ili umfunge inahitaji mikakati maalumu. Yanga ili umfunge inahitaji sio kuongea tu mdomoni kwamba tutampasua Yanga. Hao wenzetu tukiri. Hao wenzetu wanaweza kutupiga si kama ngoma.
Kumbe
Brother, hawa hawana mchezaji mmoja kama sisi tunavyomtegemea. Wanasema tunamtegemea Aura ama Ribase Gay. Hawa wanacheza kitimu. Jana wamefunga magoli 5. Kila mchezaji kaondoka na goli. Of course. Timu yetu ya Simba kipindi chote cha miaka 6 tunajitafuta, bado tumeshindwa kumfunga Yanga. Ikiwa tumefungwa na Romain Folz, tutamweza huyu kocha?
kila science
Ndio maana mimi siku zote huwa napingana na mashabiki wenzangu wa Simba. Napona nikileta uchawa sisaidii timu yangu. Umenielewa? Na ndio maana nasema tujipange kwa hii misimu aidha miwili au mitatu tuweze kumfunga Yanga kwa msimu huu ama msimu unaokuja. Nikwambie tunampasua Yanga, tunadanganyana. Anapata matokeo bila Pacome.
Pacome katoka nje.
Wanapata matokeo bila Adepu. Wanapata matokeo bila Wadube.
Na mimi nimesikitika sana, namuona huyu bwana mdogo Depu anapiga kichwa kama mguu. Huyu Depu of course zaidi ya Mayele.
Ni zaidi ya Mayele.
Of course. Unajua unaweza kumwangalia Jonathan Sowah. Sie Simba hatuhofu chochote. Huyu Sowah, wana Simba tunamtafuta jasusi, lakini tumwangalie Sowah.
Anaweza akawa jasusi.
Huyu Sowah ndo jasusi mwenyewe. Unajua tunakusajili mchezaji ili umtufaishe, utufanyaje, utunufaishe. Lakini huyu Sowah ndo anatumiza. Na mimi nitumie fursa hii kuambia wana Simba, huyu Sowah hafai.
Na ndio maana mkamkimbiza kambini kule.
Huyu Sowah hafai kuwepo ndani ya Simba. Kwenye statistic ukimpima faida na hasara kwenye ya Sowah, Sowah ana hasara nyingi tofauti na faida.
Du.
Umenielewa? Na siku zote hata akiwa unampenda mtu kiasi gani, akiwa anakuumiza hafai. Umenielewa?
Nakuelewa hapo.
Simba tumepita wachezaji wengi wamepita Simba. Of course quality player, unaweza kuona Emmanuel Okwi, unaweza kuona wakina nani hawa, hata Uchama naye alikuwa ana nidhamu, ana heshima. Ndio maana mashabiki wa Simba tulimpenda. Unajua kitu ambacho kilichofanya pia tumrudishe Chama, pamoja na heshima yake, pamoja na nidhamu. Unapokuwa una nidhamu ndani ya Simba, wewe una nafasi, haufai. Umeelewa? Tukiri wazi, Sowah Singida sio huyu wa Simba.
Ni tofauti.
Of course. Sowah Singida katika maforward bora ambao walikuwa katika ligi kuu yetu, basi Sowah Singida alikuwa namba 1 au namba 2. Of course kwa sasa hivi ukiniambia forward mbovu kabisa katika namba 3, umeelewa, kwenye top 3, Sowah yumo. Of course statistic inazungumza. Unajua kuna mashabiki wengi zangu wengi wa Simba wanaambia mimi niendelee kufanyaje kuwa kama wao, ili jambo liwezekani. Leo hii Simba yetu mbovu, nikwambie tutamfunga Yanga. Mimi nisimame hapa niaminishe umma kwamba tunaweza kumpasua Yanga, kwamba timu yetu imejipata brother. Na ndio maana nilivyosema tulivyoshinda mechi moja ama mbili, nikwambia haitoshi kufurahi, haitoshi kuwabeza hawa Yanga, hawa wenzetu wana timu bora. Unajua sasa hivi kuna rundo la machawa wanalazimisha kwamba Simba ionekane bora.
Kwani sio bora?
Simba bado hayo mafanikio wanayoyataka tutayapata, lakini polepole. Wasilazimishe kwa sasa hivi kwamba timu ionekane nzuri wakati bado. Unajua huu ubora uliokuwa wenzetu Yanga hawajaupata kwa mara moja. Kuna kipindi fulani miaka 4 5 sisi tulichukua ubingwa. Hao wenzetu walipitia hadi bakuli, hao wenzetu walipitia machungu, walijitathmini mpaka sasa hivi wamefika kwenye ubora brother. Wametumia jasho jingi kutengeneza mafanikio wanayoyapata, na sisi inabidi tukubali kwamba sasa hivi tumeshuka, tujipange polepole.
Labda kwa kile kilichoweza kutokea hapo jana, Yanga kushinda goli 5-0, nyie kuondoka na 0-0 kwa maana ya suruhu, wewe na kuonesha tafsiri gani hapo kuelekea mechi inayofuata Machi 1?
Unajua Yanga kushinda goli 5, Simba sisi kudraw. Of course mtu yote mwenye akili timamu ama mtu yote mwenye akili kubwa, umenielewa? Hata wale ambao vijana ambao wanapendelea kubeti, umenielewa? Kivyo vyote vile Simba tunaenda kufa.
Mnaenda kufa.
Of course. Wanasema kwamba dabi aida mwenyewe, nakubaliana nayo, lakini tukisema tuzungumzie ule ukweli kabisa, brother, haiwezekani ukaishi kwa kutegemea kuokota hela. Japo inawezekana ukaokota hela, lakini je, kwa asilimia ngapi? Fanya kazi upate hela. Kwa nini nimezungumza hivyo? Inawezekana kwenye dabi tukamfunga Yanga, lakini je, tuna uwezo?
Uwezo hamna.
Of course hatuna uwezo wa kumfunga Yanga. Unajua matumaini na uhalisia vitu vili tofauti.
Sawa sawa, nakuelewa hapo.
Inawezekana ukawa na matumaini ya kuwa tajiri, umenielewa? Lakini uhalisia uko hivyo. Fanya kazi, tumia juhudi. Na ndio maana nasema Simba safari tukilinganisha na Yanga, brother, ardhi na mbingu.
Kwa mnajaribu kujifananisha na Yanga.
Kinachotutesa sisi Simba, mafanikio ya Yanga, kwamba Yanga kafunga kashinda 5, na ndio maana jamii imeona wachezaji wa Simba walitaka wafe uwanjani, walitaka wapasuke uwanjani.
Watoke jasho na damu nyingi. Kwa nini? Kisa Yanga ameshinda 5. Na sisi tujitahidi tushinde 5. Brother, siku zote hauwezi ukatengeneza ndoto yako kwa kumwangalia mtu fulani. Umenielewa? Lazima tukubali hao wametuzidi. Umenielewa? Kwa kipindi hiki hao wako bora kuliko sisi, na sisi tutumie fursa hii kujipanga polepole. Inawezekana na sisi tukawa bora, lakini sio kwa msimu huu, sio kwa misimu hii miwili. Tujitathmini. Umenielewa? Nimeona kuna baadhi ya watu wanazungumza Simba tuna mamluki. Of course, of course, of course.
Ndani ya Simba.
Umenielewa? Nimemuona Zungu anasema kwamba Simba kuna mamluki. Of course yule Zungu alidumu ndani ya Simba, anajua mapungufu ya Simba. Huyu ambaye anaipigisha shoti Simba aondoke ili Simba iweze kupata mafanikio. Unajua haya mambo ninayozungumza mimi hawezi kusikia kwa mtu mwingine yote.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kuna watu wengine ndani ya Simba wanatumika. Brother, mimi siko tayari kuona Simba inateketea. Mimi nitanyosha. Huu ubora uliokuwa wenzetu Yanga hawajaupata kwa mara moja. Kuna kipindi fulani miaka 4 5 sisi tulichukua ubingwa. Hao wenzetu walipitia hadi bakuli. Hao wenzetu walipitia machungu, walijitathmini mpaka sasa hivi wamefika kwenye ubora. Brother, wametumia jasho jingi kutengeneza mafanikio wanayoyapata. Na sisi inabidi tukubali kwamba sasa hivi tumeshuka, tujipange polepole.
Labda kwa kile kilichoweza kutokea hapo jana, Yanga kushinda goli 5-0, nyie kuondoka na 0-0 kwa maana ya suruhu, wewe na kuonyesha tafsiri gani hapo kuelekea mechi inayofuata Machi 1?
Unajua Yanga kushinda goli 5, Simba sisi kudraw. Of course, mtu yote mwenye akili timamu ama mtu yote mwenye akili kubwa, umenielewa? Hata wale ambao vijana ambao wanapendelea kubeti, umenielewa? Kivyo vyote vile Simba tunaenda kufa.
Mnaenda kufa,
Of course. Wanasema kwamba dabi haina mwenyewe, nakubaliana nayo, lakini tukisema tuzungumzie ule ukweli kabisa, brother, haiwezekani ukaishi kwa kutegemea kuokota hela. Japo inawezekana ukaokota hela, lakini je, kwa asilimia ngapi? Fanya kazi upate hela. Kwa nini nimezungumza hivyo? Inawezekana kwenye dabi tukamfunga Yanga, lakini je, tuna uwezo?
uwezo hamna.
Of course hatuna uwezo wa kumfunga Yanga.
Wachezaji
Unajua matumaini na uhalisia vitu vili tofauti.
sawa sawa, nakuelewa hapo.
Inawezekana ukawa na matumaini ya kuwa tajiri, umenielewa? Lakini uhalisia uko hivyo. Fanya kazi, tumia juhudi. Na ndio maana nasema Simba safari tukilinganisha na Yanga, brother, ardhi na mbingu.
Kwa mnajaribu kujifananisha na Yanga?
Kinachotutesa sisi Simba, mafanikio ya Yanga, kwamba Yanga kafunga akashinda 5, na ndio maana jamii imeona wachezaji wa Simba walitaka wafe uwanjani, walitaka wapasuke uwanjani, watoke jasho na damu nyingi. Kwa nini? Kisa Yanga ameshinda 5, na sisi tujitahidi tushinde 5. Brother, siku zote hauwezi ukatengeneza ndoto yako kwa kumwangalia mtu fulani. Umenielewa? Lazima tukubali hao wametuzidi. Umenielewa? Kwa kipindi hiki hao wako bora kuliko sisi, na sisi tutumie fursa hii kujipanga polepole. Inawezekana na sisi tukawa bora, lakini sio kwa msimu huu, sio kwa misimu hii miwili. Tujitathmini. Umenielewa? Nimeona kuna baadhi ya watu wanazungumza Simba tuna mamluki. Of course, of course, of course.
Ndani ya Simba.
Umenielewa? Nimemuona Zungu anasema kwamba Simba kuna mamluki. Of course yule Zungu alidumu ndani ya Simba, anajua mapungufu ya Simba. Huyu ambaye anaipigisha shoti Simba aondoke ili Simba iweze kupata mafanikio. Unajua haya mambo ninayozungumza mimi hawezi kusikia kwa mtu mwingine yote.
Sawa sawa.
Umenielewa? Kuna watu wengine ndani ya Simba wanatumika. Brother, mimi siko tayari kuona Simba inateketea. Mimi nitanyosha. Umenielewa? Ili